Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Shangazi kama kaongea kitu cha kweli, inawezekana ikamsaidia Posa kwenye matatizo yake.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake.
Ehe, bora tumeonana. Ulichokifanya sio kitu kizuri. Kuchukua zamu yako ukakimbia bila kuwatolea wenzako. Huoni kama unaleta babaifu kwenye mchezo huu?
Hapana, nilikuwa namalizia deni langu la chupi mkononi, kisha nipange mambo yangu sawa, alafu nije. Na kitu kingine, mbona mimi mlinicheleweshea sana hela yangu na nilitulia tu.
Bora acha mambo yako. Mimi nazungumza lilokuwepo. Kwa tafsiri hiyo mchezo wangu hauna maana kuliko chupi mkononi.
Mambo yangu hayakuwa sawa ndugu yangu, si unajua maisha hayana ufundi, maisha hayana formula. Kwa hiyo nilikwama. Sasa naomba nisikilize, naomba nipatie wiki hii tena, nadhani haitaishi, nitakuwa nimeshakuletea pesa yako.
Sawa, tumeelewana vizuri. Ila sitaki uswahili kwenye hili. Ukileta uswahili mimi mwenyewe ni Swahili.
Ubabaifu uliuanza nikaumaliza. Kijumba unakula hela za watu, unajikopesha, unaenda kulipia na wewe mikopo yako.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke,
Jamani Mkuta, muda wote bado hujaondoka tu. Kwani pale gereji kwa mzee Magongolo we kining'ina chake au umeajiliwa? Maana unafanya kama keki ya taifa, unajimegea unavyotaka, unaenda muda unaojisikia wewe. Kweli hiyo kazi ndugu yangu? Au kile kibarua cha babako?
Ah, leo mimi sina mpango wa kwenda gereji. Kuna mpango wangu huko mimi naenda kufuatilia. Si unajua kwa mtaalamu nimetumia hela nyingi sana. Na hapa nilipo mimi sina kitu.
Mkuta bwana. Kwa hiyo hapo unajiongelesha, unajitiririsha huruma uonekane kama vile umenipambania sana, nikuhurumie. Ah.
Yaani wewe kama unahisi mimi sijakupambania sawa, ila kiukweli mimi tabia yako sijaipenda. Ninakuita alafu unaondoka kwa kunidharau. Ila huko mnapoenda huo mpango unaofuatilia unaweza kuwa muhimu kwa upande wako.
Mambo ya kushirikishana hivyo kwa maneno matupu mimi hata siyataki. Kama vile niko lachilachi yaka, la ya kitu, twende wote na mwenyewe niwe hapo hapo. Lakini unakaa tu dili ikifanikiwa, nini hamna hata dili iliyowahi kufanikiwa kwako wewe.
Wewe subiri mimi nitakujulisha.
Sawa, ila nishazoea wewe mambo yako hata hayafanikiwagi hivyo hivyo. Kila siku kazi kazi, hamna chochote cha maana. Ah.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Dalali. Karibu.
Asante. Naona maakuli hawa. Dagaa nini kachumbari pilipili kwa mbali.
Hebu njoo kae kwanza.
Bismillah. Unajua kuna vitu vingine wala sio vya kuvichelewesha. Vinaweza vikawa sababu ya mahusiano yetu kuvunjika. Hapa mimi nilikuja kukupa mrejesho wa simu ya Kizibo.
Umeshampa?
Sio nimempa, nimeshamfikishia. Na kikubwa sasa kuna maneno ya umuhimu juu nimempatia. Unajua mimi kwenye mahusiano yangu nahitaji userious wa hali ya juu sana. Sawa? Na wala sitaki nione upepo wowote mchafu unakatisha mbele yetu. Sio, umenielewa? Nataka tuwe really love me and you forever. Die me, die you. Everything to me and you to die.
Umewaza pakubwa mpenzi wangu. Yaani amenitia aibu mbele ya Bora Kiziwi. Amenitolea maneno ya shombo.
Wewe achana naye. Baki na mimi nikupe mwanga wa mafanikio. Na kwa kukuthibitishia hilo, soon impossible mimi nakununulia smartphone. Kama sio Google Pixel, nakununulia iPhone ile 17 Pro Max 11, sijui ndio wenyewe wanasema inawaponzaga watoto wa chuo mpaka wanatufanya sisi tukifungua bia tu tuanze kunusanusa kama watoto wa mbwa. Umenielewa?
Asante sana mpenzi wangu. Hata sijui nilichelewa wapi.
Yaani ukizungumza swala la kuchelewa, mimi unanikosea. Wewe wala hujachelewa. Tena huu ndio wakati wa kwako wewe. Na unajua nini? Huu ndio upepo wa mafanikio ambao mimi nauzungumzia. Bwana kunichanganya. Jamani, au kuna majinamizi kwenye nyumba? Mbona hakuna mtu yoyote?
Itakuwa watoto ni?
Watoto? Ah, sio kweli. Mimi nahisi hapa kuna mtu atakuwa anatufuatilia. Sasa acha nifanye hivi. Mimi ngoja niondoke. Alafu baadaye mimi nitarudi.
Umeshashiba lakini.
Nimeshiba mpenzi wangu, wala usijali. Yaani una moyo wa ukarimu kama mtu videnge. Asante. Ah, ngoja nikuage. Yaani mwaka huu nisiponenepa najiua.
Bibi vipi kichaa wangu? Mbona Afande Pila amekuja wangu wangu maskani kuulizia? Kuna shida au?
Ah, sema wewe jao mwanangu. Sasa kwa nini usinipigie simu sasa? Kwa hiyo kama nikamatwa ungefurahi au sio? Acha jili zako za mandazi mandazi omboi vipi wewe?
Mimi sina maana hiyo. Alafu nimemwona kuna dogo amekuja naye pale maskani amembananisha kweli kweli yani. Vipi ameleta shilingi gani?
Ah, ule mtoto jao. Kaja maskani na kazi vizuri tu mwanangu. Nampigia bosi hadi kutia pekavu. Naweza mimi sikaja na ugeni mwanangu. Tumetema bungo kifo.
Kwani ulimpa mchongo gani?
Mimi niache na nitia hasira tu mwanangu chanda. Nimeshatema bungo kifo tu.
Kwetu Temeke, oh,
Hapa nikipita gereji muda utazidi kwenda. Ngoja nipige shangazi nimwambie ili tukutane wapi.
Ah. Nitakuwa nimeacha kitandani.
ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke,
Sasa vipi mshikaji wangu, mbona unazingua? Yaani mimi nakupigia simu afu wewe ukote, una maana gani sasa?
Dalali jao kweli mshikaji wangu. Yaani amemfuata na mara hadi kwao. Amekaa na kula hadi ugali.
Wewe kweli sikio la kufa. Kilichokufanya wewe utoke 1 2 3 kwenda kwa Namala ni nini? Na wakati mimi tulishaongea tukayamaliza na ukaniambia umenielewa.
Ni moyo tu umeshindwa kukubaliana na matokeo.
Acha mambo yako ya kijinga babu. Kwanza usinishirikishe katika hizo habari na wewe demu wako. Utakuja kuchenjiana.
Kwani wewe hujawahi kupenda ni?
Kwa demu gani? Kwanza tuachane na wewe tuongee mambo ya maana. Mimi Kino amenipigia simu kuwa anauza kitanda chake na kiti. Tena kwa bei nafuu kabisa. Hana papala, hana pupa. Kwa hiyo mimi ninachokiona mimi na wewe tushughulikie huo mchongo, mambo mengine yaendelee. Na kama wewe kichwani mwako ipo wewe na mara wako, bora niambie mapema kabla sijaanza garamu garamu.
Basi fresh twende tukavione kwanza.
Kwa maana kwanza acha mapepe. Vile vitu sisi tunaviuza kwa bei nyepesi. Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Tumshirikishe Dalali Masudi ili tuviuze kwa wepesi.
Dalali? Hiyo biashara mimi sifanyi. Wewe kafanya na mshikaji wako.
Mimi nimetoa wazo tu. Kinachokununisha wewe nini sasa? Kuwa na moyo wa kiume, wenzetu tukaviangalia basi. Mfuate.
So tunaendaenda tu. Wewe una uhakika na biashara unaenda kuifanya?
Uhakika nao, kwa nini sio na uhakika baba?
ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti ana
Kweli Mungu mkubwa. Kwa nilivyoambiwa kwenye simu na jinsi ninavyokuona, alhamdulillah. Pole shoga yangu.
Nyo, mbabai mkubwa wewe. Umekuja kunipa pole au umekuja kuangalia dawa zako zimefanya kazi kwa kiasi gani? Eh? Sasa kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, ili goma kubwa aliteteleki kwa kelele za debe. Upo? Kuna hata siku moja nilikufuata kwako, nikaja kukulilia kwamba mimi nina njaa, nina ziki, nina shida kwangu nalala. Eh? Kichwa kufanya uniletee mispinachi kitu gani? Nilikwambia nina udugu na mimi.
We Posa, mbona mimi sikuelewi? Ile mboga nilikuletea kwa upendo tu. Sasa mambo ya dawa yametokea wapi?
Hilo jiulize mwenyewe, alafu mimi nitoe. Maswala yenu ya hela, si nilikuachia wewe na wale Mmakonde? Kitu gani kilichokufanya wewe niwekee unyunyizo? Eh?
We Posa. Posa. Mbona unaongea na mwenzako juu juu? Si mkae chini mzungumze. Eh?
Sina muda wa kuongea na mbabai kama huyu mimi.
Ah, bora. Kwani kuna nini? Eh?
Eti anasema ile mboga nilomletea ndio ilosababisha yote haya.
Ah. Huyu ndo alikusaidia. Ustazi nisingemjua bila huyu. Alafu kama kakufanya ubaya, kwa nini mimi kanielekeza kwa ustazi sasa?
Bwana wewe, hizo tekniki na hiyo mipango mimi mwenyewe naijua kwa sababu mwenyewe mtoto wa mjini. Upo? Naelewa vizuri. Kwa hiyo unataka mazungumzo, kaa chini, zungumza na huyu mwehu mwenzio, muongee muelewane, msinihusishe mimi.
We Posa.
Posa mahali, posa posa. Shachoka mambo yenu.
Bwana Mkuta, we achana naye. Atakaa ipo siku atajua ukweli uko wapi. Nikae nimloge. Mimi maisha yangu yenyewe yananishinda. Nikamloge yeye mtu hana hata shukrani. Yaani binadamu wengine bwana.
Vitu vingine unajua sio vya kupaniki.
Hebu toka hapa, usipani kitu gani na usimpigie kelele.
Kea. Mbona ulikuja afu ukajificha?
Mbona toka muda ule sijarudi tena?
Sawa.
Kwani kuna nini?
Amna, nilisikia tu kelele za watoto nikajua wewe.
Hapana, sio mimi.
Ah, njoo endelee basi kumwagizia nikakufuatia flash yako.
Ah.
Uchizi yani la la la, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wauko
Hii hapa flash yako.
Ah, asante.
Weka nyingi basi.
Sawa, usijali.
Sawa.
Sawa.
Mwambie asahau kwa Tutemeke.
Ah.
twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wauko hoteli yani
Ah. Oa. Mbona umesema tunaenda kwa Kinu na hapa tumekuja kwa Bora?
Sasa mtu anakaa sehemu moja ndugu yangu. Mimi mwenyewe ameniambia nije hapa. Hem, subiri. Kinu! Kinu! Kinu!
Wewe naye huo zamani mpigie mtu simu na mtafutaje hivyo?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you
Sasa nisikilize. Hem, tuanze tu hivi kwanza. Labda huenda ikae kwa kwake.
No. Ah.
kwetu Temeke,
Ulichokifanya sio kizuri fundi Hamza. Hata kama umegundua mimba sio yako na mtu tayari kashaukiri ukweli wake, ilipaswa umsikilize, ukajua ni kwa sababu gani alimsibu mpaka akayafanya yote haya.
Bora usinirudishe nilipotoka. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu alafu uone uzito wake ukoje. Mtu anafikia hadi hatua ya kuwa na mahusiano na mjumbe. Hiyo si ni hatari na ni jambo la aibu kabisa.
Haya sawa, umeshayajua yote hayo. Ulimpa nafasi ya kumsikiliza au ulishajiamulia maamuzi yako kichwani? Alafu sio kijua sisi wanawake uwaga tuna mahitaji yetu. Unamtimizia mahitaji yake yote kwa wakati?
Hakuna kitu ambacho mimi sijamtimizia Kinu kwa wakati. Kila kitu alichokihitaji mimi nilikuwa nampatia. Labda vitu vingine ambavyo aliamua kunificha yeye kama yeye. Lakini hata hapo mimi sina lawama. Na hakuna mtu ambaye anakubali kulea mimba ambayo sio ya kwake.
Haya sawa, kama maamuzi yako ndo hayo.
Poa poa.
ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke,
Amini au?
Mimi nakuamini, ila tukipanga dili linyoke linyoke. Usilete mapulupulu.
Dalali, subiri kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Njoo kidogo tuongee. Kizibo nisubiri. Wewe bwana sikiliza, mimi hapa nina dili. Na dili lenyewe kuna kiti na kitanda.
Safi. Ndio dili zangu hizo. Tena hapa natakiwa uwai chapu chapu kwa sababu kwa jinsi nilivyo leo. Wewe niambie mali iko wapi?
Tulia kwanza nikupangilie hili jambo. Alafu Kizibo sitaki ashiriki kwa lolote, maana tutachelewa kumpata mteja. Nilijaribu kumuelezea tukushirikishe, yeye akagoma. Kwa hiyo mimi nataka nimkatae, alafu baadaye nitakupigia wewe simu tuonane.
Nisikilize. Yule mimi nina uwezo wa kumseti hata sasa hivi na asumbui hata kidogo. Na kama anabisha, afanye tu su. Kwa sababu mpiganaji hatakiwi kuanzia na mguu wa kulia wala mkono wa kulia. Inatakiwa uanze na mkono wa kushoto. Sasa yule mwache aje na mkono. Yaani su. Alafu ninampa panchi moja hiyo. Kushine.
Ah, yani hapo utaharibu kila kitu. Yule ataniona mimi snitch, alafu iko kitu mimi sitaki itokee.
Sasa wewe unamuogopa mtu mbele ya hela bwana wewe. Sasa nisikilize. Wewe mtupe chapu. Alafu tuweke haya mambo sawa. Umenielewa?
Basi sawa, mimi nitakucheki baadaye.
Okay, anyway, please call me anytime. You know? Hey, you. Head.
Wenzetu basi.
Su fanya udadeki. Yaani fanya su. Yaani kidogo tu su. Left. Na kupiga mpaka navunjika mkono.
Poa, isije kuwa umempangilia dili la vitu yule jamaa.
Hakuna, mimi nilikuwa nampangilia kuhusiana na swala la tai zake. Anazinunulia wapi? Si unajua mzee Mudi naye alikuwa anahitaji.
Ndo muda wote huo.
Sasa nataka nikae kidogo au? Acha mambo yako bwana, twenzetu kwa Kinu. Wewe vipi?
Kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende
Kwa maana hiyo mtoto hajapika. We Kinu! Kinu! Mambo haya mimi ndio nilikuwa siyataki haya. Mtu mwenyewe afya yake mgogoro, lakini wapi asijua kutulia huyu. Mtu mwambie sitaki kukaa na wewe, sitaki kuishi na wewe, akuone wewe mbaya. Lakini mtu anatengeneza mwenyewe mambo mengine. Sijai kuona. Muda wote akikaa mtu kaki nampiga indicator, Tanzania gari inataka kukata kona. Yaani mimi niliyemsaidia leo hii ananiambia nimemwekea dawa za kumzuru. Lakini yule niliyemkabidhi mboga ni nani? Mbona sikuwa na akili ya kuchekecha haraka haraka na nikamwamini vipi?
Hapa vipi tena, mbona ghafla? Yaani kama hapa mpigwa bomu.
Hii sehemu mimi nisikie imeuzwa. Na sema hapo mimi sijapita muda mrefu sana. Sema nyumba yenyewe na yenyewe ilikuwa ina migogoro migogoro tu.
Ah, kwa hata kuniambia kama biwa sasa hivi mtamu kaka kisheti.
Mtamu wapi? Wewe ushasikia wapi kwa mjomba kuna ulisi? Hii nyumba ilikuwa ya mjomba wake.
Yaani kutamba kote kule. Ama kweli siri ya mtu anayo mtu mwenyewe. Au ndio maana Kinu anataka kuuza vitu vyake.
Sasa hii nyumba na vitu vya Kinu vinahusiana nini? Na wakati hapa Kinu alikopo mpangaji tu. Huenda ana shida zake tu.
Basi sawa. Ngoja mimi niende zangu hivi. Nikiona naye nitakucheki.
Poa, haina noma.
kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
We naye vipi, kilichokurudisha ni nini mpaka unakuja kuingilia maugomvi yasiokuhusu hapa?
Hapa mimi nimesahau simu, umeiona?
Asiulize hivyo. Shika.
Asante.
Hiyo nayo simu la mawasiliano.
Mimi sikuwezi bwana.
Nendaga huko. Uniwezi ni kwamba unibebe mgongoni mimi.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da